Ulishawahi kutamani kuwa kiongozi ama kugombea nyadhifa yoyote ile serikalini?
Natamani kuwa rais wa nchi sana, natamani sana sana.
Unatamani kuwa rais wa nchi?
Yeah. Aidha Zanzibar, aidha hapa. Yeah. One day nikipata degree yangu tu, nipe mpaka 2028 nitafute. Nikiwa na degree mkononi nitajaribu kugombea nafasi ya uongozi katika nafasi ya nchi yetu. Yeah.
Ndoto ya kuwa rais ni ndoto ya muda gani ambayo umekuwa?
Hii miaka yani naiota kila wakati naiota, lakini ni ndoto tu, lakini ndoto siweza ukafika ukaacha juu ya kitanda, lakini napenda kuwa kiongozi na mambo fulani ninataka nifanye.
Okay. Umesoma mpaka umalize degree. Degree ya nini?
Degree si ndio unatakiwa uwe kiongozi. Huwezi kuwa kiongozi bila kuwa na degree wa nchi kama hivyo.
Okay.
Ubunge darasa la 7 mimi nimevuka, alafu rais degree sasa sijafika, lakini nitafika.
Na ni degree gani ambayo mzee Yusuf
28 nitakuwa na degree mkononi.
unasema?
2028 nitakuwa na degree yangu mkononi moja.
Degree ya nini?
Utajua wewe sasa, kwani wengine unataka mpaka ujue, hata kama ya kilimo, lakini degree.
Okay. Ila matamanio yako makubwa ni kuja kuwa rais siku moja.
Natamani niwe kiongozi wa nchi. Yes.
Okay. Unasema Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunamwamini basi inawezekana.
Amin. Najua sina pendo, maana nasema kwa sababu atakaye dharau ni, lakini nasema na Mungu anaweza akasema amin, akaitikia, alafu ndio hivyo
Okay. Hamna ambaye anajua kesho.
kabisa.
Sawa.
Wewe kuna watu wamekuwa wakubwa hapa. Mimi nilikuwa mtu wa kutupwa tu kwetu chini huko. Mimi ni mtu wa hali ya chini, nimenyanyuka leo. Si mchezo. Kwa hiyo mimi na imani sitoshindwa. Kuona kama sikupata huo urais sitakuwa na nafasi kubwa katika nchi hii.
Kweli mpaka hapa ambako tumesimama leo, hiyo nafasi unaweza ukaipata.
Amin. Amin.
Mungu ni huyu huyu.
Kabisa kabisa.
Okay.